Wazazi wangu na viongozi wangu, ninatambua jambo hili linafanywa na UWT ni jambo kubwa la heshima. Yalikuwa ni maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ninakumbuka yalikuwa ni maagizo na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji mzuri wa mwenyekiti wa UWT Taifa Mheshimiwa Mary Chatanda, ambaye yeye aliona umuhimu wa kuwaiteni mama zangu pale Dodoma, na mlienda na mkakaa pale, wakawafungia kuwafunda na kuwakumbusha masuala ya kiuongozi. Mbali na mambo mengi ambayo mmejifunza, yapo mambo mengine mengi pia ambayo nyinyi wenyewe mlichangia katika kuonyesha namna gani Mheshimiwa Rais apate urahisi wa kuongoza chama, lakini pia awe na urahisi na wepesi wa kuongoza nchi yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni taifa teule la Mwenyezi Mungu. Kwa mlifanya kazi kubwa mama, niwapongeze sana mwenyekiti mkoa, katibu, lakini pia mwenyekiti wetu wa wilaya na viongozi wote ambao mlihudhuria semina. Lakini kwa uadilifu na uaminifu ule ule, mkaona umuhimu wa kushusha sasa mafunzo ambayo mmeyafanya pale Dodoma, myalete hapa. Mbali na mambo mengi ambayo mmejifunza, nimeambiwa mmeshajifunza kuhusu mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Mada hiyo mmeshaifanya, lakini pia na mnatarajia labda pengine kuendelea nazo katika hatua ya baadaye. Lakini kufanya tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 mkiangalia matarajio ya mkakati ambao ujao sasa wa uchaguzi ambao utafanya mwaka 2024. Lakini zaidi ya hapo pia mtafanya kuhusiana na sheria, haki na wajibu wa wanawake katika siasa. Haya yote yapo kikatiba kwenye Chama cha Mapinduzi inaeleza, na haki hizi zote zipo. Ukiacha katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi na miongozo yake na jumuiya zake, bado kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa nafasi mwanamke ya kupata haki sawa na wanaume. Na kwa sababu tumekuja kugundua kumbe wanaume walikuwa wanazibaziba wakina mama hivi, walijua wana akili wakati mwingine nyingi kuliko wao. Wanaume wasije wakanipiga hapa, lakini ukweli huo. Kwa hiyo kwa kweli ni ukweli usiopingika kwamba wanawake wamekuwa wakifanya kazi kubwa na nzuri sana. Mtakumbuka mwanzo walikuwa wanazuiwa hata kumiliki ardhi. Lakini kesi ya Ishengoma, Beatrice Ishengoma mwaka 1976 kama 79 kama sikosei, iliamua hivyo na ikapelekea mabadiliko ya katiba ya kubadilisha katiba yetu ibara ya 24 ikasema kila mtu anayo haki ya kumiliki mali. Mali, ardhi ni sehemu ya mali. Hivyo kwa sababu kila mtu, haijasema ke wala me, ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo ni mwanamke na mwanaume, na ikaingia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na pamoja na haki nyingine ambazo ni ambatano. Lakini mtajifunza pia mambo ya kuhusiana na majukumu muhimu ya uongozi na utendaji katika UWT na Chama cha Mapinduzi. Mtajifunza pia kuhusu maadili ya uongozi na utendaji. Na nilivyoambiwa mwanzo ilikuwa kwamba kungeweza kutoa mada, lakini nafahamu tayari kuna mtu ambaye alikuja kutoa. Nikasema kwenye masuala ya maadili na uongozi, wakati mwingine unaweza ukayasema, nikitoa mimi semina hapa, unaweza nikatoa semina ikawa kama vile namsema mtu, au sio? Kwa sababu masomo huwa yanaenda, si ndio? Nikasema hapana, mimi sitakuwa sehemu na mimi niwe mwanafunzi. Kwa sababu kwenye kufundisha unaweza ukasema jambo alafu ukamkwaza mwingine, kumbe ilikuwa darasa, si ndio? Kwa hiyo na imani mtoa mada, kitabu hicho pia kitakuwa sehemu ya kumsaidia sana katika kujua namna gani tuweze kuenenda. Lazima tuheshimiane wakubwa kwa wadogo, lazima tuheshimiane hata kama una cheo, lakini mtu anakuzidi umri, usimnyime shikamoo yake, kwa sababu utapata thawabu kwa Mungu. Tusijisahau katika majukumu. Tusisahau kwamba majukumu tulionayo pia tuna wajibu wa kuweza kumsaidia kila mtu bila kumbagua. Lakini lazima tujue pia sio lazima wote mtakuwa kwenye njia moja na mtazamo mmoja, si ndio? Hata uelewa tunatofautiana. Kwa hiyo lazima tuheshimiane kwa tofauti zetu, lazima tuwaheshimu pia wengine na tuwahudumie. Hata kama anayekupinga wewe toa huduma kwake, kwa sababu lazima iwe hivyo, ndio utaratibu wa kidunia. Lakini kwa kuangalia pia utaratibu wa kuhakikisha kwamba haunyimi haki ya mtu na unatekeleza majukumu yako kwenye nafasi yako kwa kuwasaidia watu wote bila ubaguzi wa dini, kabila, jinsia, mitazamo au misimamo. Lazima tufanye kazi kwa pamoja na kuwa kama timu moja, kwa sababu sisi wote ni muhimu kwa Chama cha Mapinduzi na ni muhimu kwa taifa letu, na kila mmoja ni muhimu, ana mchango wake katika kuhakikisha maendeleo ya CCM, lakini pia maendeleo ya taifa letu yanapatikana. Lakini kuna swala la itifaki pia na uratibu. Hili nalo ni swala muhimu.
Kwa sababu wakati mwingine kwenye itifaki huko lazima ujue haya, itifaki huwa inaondoa na kusaidia sana kutokuwepo na migongano. Inaleta utaratibu wa kikanuni na miongozo ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuheshimiana na kutengeneza mazingira ya watu kutokujisikia vibaya katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haya tutajifunza. Siamini kama tutaenda hadi kwenye itifaki za chakula. Nani apakue hivi na nini, na wakati mwingine mnajua itifaki na mambo mengi hapa tungeweza kusema sema hapa, lakini niseme labda moja kidogo, simsemi mtu, labda atakuwa Katambi. Itifaki hii inaenda hadi kwenye chakula. Ukiwa kiongozi, ukienda kwenye harusi kule, wewe ni kiongozi wa chama, unafika pale unajitanguliza labda mbele, au chakula kinatauliwa pale, unatoa yani chakula cha sahani huwa ni zile sahani za karatasi, unajaza mpaka lumbesa inakaa hivi, nyama zina nani nani, UWT moto moto, au sio? Haya mambo yote sasa unajikuta wakati huo hapo kuna kamera, alafu watu wa kamera huwa wanasogeza, yani wanasogeza vituko, au sio? Au unaingia kwenye sherehe pale, umeshachangia mchango wako, basi wewe kula kilichopo alafu uondoke. Ingawa ninajua karoli kagumu, lakini kukafokea kagumu. Basi sherehe inaisha pale, unaanza kuangalia boksi za biskuti za juisi, unaficha moja huku, nyingine huku, nyingine huku. UWT moto moto. Yapo hayapo hayo? Yapo hayapo? Mimi sijaona, mimi sijui. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo kwamba yanaweza yakafanya pia heshima ya uongozi wako ukawa nini? Yaani jamii ikakuchukulia poa, si ndio? Jamii ikakuchukulia, sema sisi hatutachukuliwa poa, sisi ni viongozi wa nchi hii. Kwa hiyo yapo mambo hayo ya itifaki zipo na nini na kadhalika. Lakini pia hata kwenye maandiko wanasema unaweza ukawahi kiti cha mbele kumbe ni cha mama na mlilo, wakaja kukutoa, unaweza ukajisikia vibaya, si ndio? Hayo mambo yanasema sema, lakini nadhani walimu wataeleza vizuri zaidi. Lakini pia kuna nafasi ya UWT kuelekea uchaguzi 2024 2025. Wakati wote mmekuwa mkifanya kazi kubwa na ninaiheshimu sana. Hata mimi ninayezungumza bila nyinyi hapo wala si kitu. Si kitu. Si kitu kabisa. Ni kwamba watu huwa wanapata madaraka wanasahau walikotoka. Ni kwamba unapanda, unachukua ngazi, unapanda juu ya bati, umetumia ngazi, alafu ukifika kule unaipiga teke. Sasa kwenye kushuka, ndugu yangu, CCM oye! Kwenye kushuka itakuwa noma. Sema noma. Kwenye kushuka itakuwa noma. Nani anataka noma? Ndio maana nikakwesha usiku kucha anatembea nije, nani anaitaka hiyo noma? UWT. Kwa hiyo lazima ukumbuke, lazima tukumbuke katika majukumu haya, wapo viongozi ambao wametuweka kwenye madaraka haya, ambao wamepambana sana usiku na mchana, wanatafuta kura yako. Wamepambana sana katika kutafuta ushindi wa CCM. Wanatumia muda wao mwingi, wao hawajawahi kulipwa hata senti 5. Mpaka anazeeka hajawahi kuwa hata na cheo kikubwa, maskini ya Mungu, leo ndio kiongozi wa UWT tu hapa. Lakini wapo watu ambao ameingia jana kwenye chama ana manufaa makubwa. Wapo ambao ameingia juzi kwenye chama ana nafasi kubwa. Lazima tuwe na wajibu wa kukumbuka hawa hatujajiweka pale. Wewe ni kama kobe juu ya mti, hauwezi kupanda mwenyewe, lazima upandishwe. Na wanaokupandisha ni UWT, ndio hawa hawa. Lazima tujue majukumu hayo. Kwa hiyo wakati tunaenda sisi UWT kuwapigania hawa, na wao watupiganie. Tunapokuwa kwenye nafasi lazima tuwakumbuke. Lazima tuwe katika kutoa huduma zile ambazo tumeahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, zilizoahidiwa na sisi tulizoziahidi katika kutekeleza. Inaweza isiwe rahisi kila mmoja kumtosheleza kwa mtu mmoja mmoja, lakini tosheleza yale ya kijamii, ya kijumla na ya kichama, alafu ya mmoja mmoja tutayasolve kulingana na yanavyokuja. Lakini usifunge milango ya kusaidia. Usifunge milango kwa sababu hao ndio wanaopambana. Leo hapa mama zangu wapo wengi hapa, watoto wao hawajawahi kuwa wabunge, uongo kweli? Nafasi za ubunge ukizihesabu mpaka leo toka uhuru hazifiki hata 15, si ndio? Labda pengine tu ni kama mimi hapa naweza nikawa wangapi sasa? Mnakumbuka? Si ndio? Sasa wote kumbe hatuwezi kuwa wabunge. Lakini hata kwenye udiwani vile vile. Lakini kina mama hawa wameanza tangu uhuru na Mwalimu Nyerere, wapo hapa wengine wamefanya kazi na Mzee Nyerere, wapo wamefanya kazi na Mzee Mwinyi, wapo wamefanya kazi na Mzee Mkapa, wapo waliofanya kazi na Mzee nani?
Kikwete, wapo waliofanya kazi na mzee Magufuli, wapo waliofanya kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka leo hawajatoka, na wapo ambao wameanza toka mwanzo huko mpaka leo kabla ya uhuru wanapambania sisi. Ni mapenzi ya aina yake, lazima tuheshimu na kuthamini hilo. Na imani kwenye eneo hili napo pia tutakumbushana kwamba kuna wajibu, kabla hatujadai haki zetu tutimize wajibu pia, hasa sisi viongozi ambao ni wa kisiasa. Lakini pia kuna mada nyingine nyingi, nafasi za uongozi na utendaji UWT katika ujenzi wa uchumi wa chama na jumuiya zake. Hili ni jukumu ambalo liko UWT. Mnaifanya hilo katika upande wa kujenga chama, lakini kwa upande wa pili, sisi tulio viongozi kwenye nafasi mbalimbali za serikali, wakiwepo ambao wanapatikana kwenye mchakato wa serikali, kuanzia wale wote wanaoteuliwa kwenye nafasi za kisiasa, walio kwenye majukumu ya serikali, wapo pale mawaziri, wapo hapo wakuu wa mikoa, wapo wakuu wa wilaya ambao wanateuliwa kutokana na chama kilichoshinda dola. Wapo ambao pia wapo wa kuchaguliwa, wabunge, Mheshimiwa Rais mwenyewe, nafasi ya urais, mbunge, diwani, mwenyekiti wa mtaa, kitongoji na kijiji. Mnafahamu mnakoenda, mmesema hapana, lazima tuwe na mwelekeo, lazima tuwe na dira na mwongozo, au sio? Kama tunaenda Mwanza, lazima tuwe tunajua Mwanza inaelekea wapi, ili tufike Mwanza kuna nini, kuna vikwazo gani njiani, tuweke mikakati gani ya kufika pale tunapoenda. Lakini pia ipo mada nyingine ambayo inaeleza sasa mambo yote ya kwa ujumla, ambayo ni mipango mikakati nadhani ambayo mmejipangia kuiweka. Kwa hizo mada zote, mama zangu na wazazi wangu, zinaonyesha namna gani ambavyo mmechagua viongozi madhubuti na imara, wenye mwelekeo, wenye maono na dira ya kuisaidia Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana viongozi wangu. Lakini pia imeweka maono ya namna gani tutakapokuwa na chama imara, vivyo hivyo tutakuwa na serikali imara. Hatuwezi kuwa na serikali imara kama chama ni legelege.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.